Karibu tusome Biblia. Ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, tutasoma Mwanzo sura ya 24 mpaka sura ya 25. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Yaani vile ambavyo unamwambia Mungu, Mungu, mimi nataka iwe hivi na hivi. Nionyeshe kwa jambo fulani. Hata kama wewe ni kijana bado hujaoa ama binti bado hujaolewa, unaweza kumwambia Mungu, Mungu, mimi nataka huyu mkaka awe hivi. Unionyeshe kama ni yeye basi afanye 1 2 3. Hata ukimwambia Mungu nionyeshe ishara, Mungu anakuonyesha. Yaani Mungu huwa anajibu sawa sawa na jinsi ambavyo unamuomba. Mungu sio kama mwanadamu. Yaani Mungu hana kona kona, hana bla bla. Unapomwambia Mungu, mimi nataka iwe hivi na hivi, akiangalia kaona haya anayoyaomba huyu mwanangu yapo kwenye mapenzi yangu, yako sawa sawa na neno nililomwambia, basi anatimia. Omba tu kitu chochote sawa sawa na neno lake unapata. Mungu wetu ni mwaminifu, yaani Mungu anajibu sawa sawa na haja za mioyo yetu. Vile unavyotamani Mungu anakujibu. Siku ya leo mwambie Bwana, nipe kuwa mwaminifu mbele zako ili wewe uweze kujibu haja ya moyo wangu, kwa sababu unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu na yeye anajibu haja za moyo wako. Basi leo nikutakie siku njema.
Jumatano yangu imebarikiwa.
My Wednesday is blessed.
Maana mimi nimebarikiwa na Bwana.
For I am blessed by the Lord. Ferrous.
Natangaza mafanikio ya kazi zangu Ibilisi hatanizuia.
I declare prosperity on my work. The devil will never prevail.